Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness of what happens in the Middle East. If you have your loved one, she has gone missing, you can reach me out. We try to trace your missing person. If you have lost your family member, you don't know where to start from, I'll just give you direction. If your agent has blocked you, you can reach me out. I'll just help you reconnect. If you are sick, you are being forced to work while sick, just reach me out. You are sick, still stuck in the same house, and the boss is not ready to release you, just reach me out. Thank you to the Lucky Mum family. Nawapenda sana for the support. Tunashukuru Mungu, our God never disappoints. Nimewakaribisha sana kwa show ya leo. Nimeona watu wanaongea mingi mingi, but I want to tell people I don't care about what agents say. So long as ule mtu ambaye nilikuwa namtafuta amepatikana, zingine zote ni kelele za chura. We don't want to agent, usingoje ukiwekwa kwa mtandao ndio uanze kujiprove how right you are. Ukipigiwa simu unakuwa mkali, ukiwekwa kwa mtandao you start playing a victim, uhurumiwe, uonekane vile unafanya kazi. Sisi the Lucky Mum family, we are after people's lives. We want people to have a conducive environment. We want people wakae mahali sawa, mtu ako sawa, hata kama kazi ni mingi lakini ako sawa. So agents, vitisho baridi mtaacha, mtajiwekea. So long as sisi tusaidie ule mtu mwenye ako kwa shida, hiyo ndio kazi yetu. So kuna msichana aliuzwa kwa wakora. Watu wanasemanga kuna wakora Saudi. Nataka kuongelesha wale watu wenye wanauzwa bila ofisi kuambiwa. Let me share the link here. Ukiona wewe inakuchelewesha, you can go direct to the story. That is why nimesema let me share the link. If you want to watch that about what I'm talking right now, you can just follow the link. Kama utangoja nifanye shout out, nisalimie watu wa Lucky Mum family, tupige story, you can go direct to the link and watch, because I had already streamed on the same on my YouTube channel. If you have not subscribed to my YouTube channel, you can subscribe. So I just want to talk to ladies wenye wanauzwa na bosses wao. Glow Diamo, good morning. How are you? Kama bosi wako anakuuza bila kuambia ofisi, we maisha yako iko hatarini. Nataka watu wajue. And if you are watching this show, you feel like you can share it out, somebody somewhere anaweza learn, you can just share. I'll just give you some time you share. Tuelezane, tuelimishane. If you feel like you can share this information to anybody else, you can share it out. Ifikie mtu mwingine. Huu ni msichana amefanya kazi kwa bosi wake 1 year, hawajakosana. Betty Shunza anasema you are doing a great job. God will expand your territories. Thank you. Hawajakosana na boss. Boss ameamka siku moja amemwambia beba bag zako, kila kitu yako, simu yako ndio hii, passport yako ndio hii, na kuregesha kwa ofisi. Mashmamito, good morning mom, watching from Nairobi, Kenya. Thank you. Velna kwa hi mami hi. Hajakosana na boss, amemwambia simama na kurudisha kwa ofisi. Msichana yeye hakuna kitu alifanya, aliamua sasa wacha tu ajipange vile ameambiwa, kapanga bagi zake vizuri. Kamol anasema I love you, I'm 33 years old. Ah, thank you. I love you back. Akajipanga yeye hana shida, akasema anaenda ofisi. Madam akachukua driver wake na hizo bagi mbili za huyo msichana, wakaanza kwa anaelekea ofisi. So on the way anaambia huyu manzi, pigia sister yako simu umwambie unarudishwa kwa ofisi. Ule msichana akasema mi siwezi piga simu kabla sijafika kwa ofisi. Huyu madamu akamlazimisha, utaongea na sister yako umwambie na kurudisha kwa ofisi. I know there's somebody who is watching me and you don't understand Swahili. I'm talking about a lady who was being sold to some men who wanted to kill her, but she Just got rescued in a miraculous way. So I'm just trying to explain how it started. Isha Mauzi Mashauzi, you are a stronger woman. Thank you. So akiwa hapa njiani, huu madam anamwambia ongea na sister yako, unarudi kwa ofisi. Huu demu akakataa, mimi siongei mpaka nifike kwa ofisi ndio nitapigia sister yangu nimwambie niko kwa ofisi. So ninataka kuambia wale watu wenye mnaambia boss, kuna kitu nataka watu waelewe hapa. It's your right to stay in that house kama sio wewe unataka kukamilisha hii contract. Huyu boss pia anafaa kukulipa. Unaona vile unasemanga mi nataka kurudi kwa ofisi, mi nataka kurudi nyumbani, alafu boss anakuambia you have to pay. Utanilipa pesa yenye nilikununua. Hata yeye kuna fine anafaa kukulipa kwa kukuachisha kazi juu sio wewe umependa kuacha kazi. Nataka nijulishe watu hivi waelewe hii story. Boss akikuachisha kazi anasema anakurudisha kwa ofisi, anafaa kukulipa, there is a fine. Sijui watu kama wanasomanga hiyo contract vizuri. Kuna space imeandikwa kama sio wewe umeamua kuacha contract, boss akuachishe anafaa kukulipa pesa fulani. So pia wewe simama, hata kama uelewi kitu mwambie you also need to pay me because mimi sijakataa kazi. Hapo ndiye atajua tu huyu mtu kwani ako na akili gani. Unajua wanaonanga si tukiwafanyia kazi ya nyumba hakuna kitu tunaelewa. So ukiona mtu anaanza kukwambia I want to take you back to the office and na wewe mwenyewe hujasema, mwambie akulipe kwanza. Kuna fine. Mwambie ajue uko informed. Faith Moran anasema you are strong mom. Thank you. Jeria Kiruma anasema listening from Manama, Bahrain Kingdom. Be blessed sana for the good work you are doing. Thank you. So huyu msichana akapelekwa mpaka Riyadh. Riyadh ni capital city ya Saudi Arabia. Kwa building refu vile alikuwa ananieleza. I know she is watching. I know she is watching na maybe anaweza comment aseme if I'm lying. So akapelekwa kwa building kubwa, akaingia ndani, akaingizwa ndani. Then hapa kuna kiti na meza. Kuna wanaume wawili hapo ndani, wakaingia na madamu wake. Madamu akapeana forms kwa hao wanaume. Kuna forms walikuwa wana exchange, then wakamwambia assign. Sa udem assign. Madam pia akasign, akaenda akamwacha na hao wanaume wawili kwa hii ofisi. So wakamuuliza how old are you? Akamwambia I'm 35. But your madam had told us uko 40. Akamwambia mimi niko 35 years. Akawekwa gari. So vile aliwekwa gari, akapelekwa nao wanaume to unknown location. Walimpeleka far, walipanda gari wakaenda far vile anaeleza. So yeye unajua watu wengi wenye wanafanya kazi Saudi Arabia most of the time wanakuanga ndani. Mimi nilikaa kwa nyumba for 2 years, yes, nilimaliza contract ndio nilitolewa nje. So ukitoka nje kila place inakuwa ni new place, ni new place. So yeye alipelekwa tu kama ng'ombe mwenye anaenda kuchinjwa na juu anaenda wapi. So wakati walifika penye walikuwa wanaenda, wakafungua mlango, hao wanaume wakafungua gate wakamuingiza. So walikuwa wanaenda wanapanda stairs, wakaenda mpaka second floor. Lakini yeye hapa penye anapita anaona damu zimemwagika, damu, damu, damu. Alafu anasikia kama sigara, yani hizi harufu za dawa za kulevya. Sasa inanuka, alafu hao wanaume wamebeba hizo bagi zake sasa, na yeye anafuata. Lakini akaona, yani sijui, aliniambia alikaa alisikia kama roho yake imemkataa. Yeye si ajue penye alitoa nguvu, akaanza kung'ang'ana na hao wanaume sasa kwenda chini, sasa hataki kupanda tena. Mungu alimsaidia, alipenya, lakini hizo bagi zilibaki mikononi mwa wale wanaume. Akaanza kupiga nduru sasa. Ametoka nje ya gate, akaanza kupiga nduru, akaanza kupiga nduru. And then gari zilikuwa zinapita, zikaanza kusimama. So wale watu wakaacha kumfuata, hawakumkimbiza sana, wakabaki na zile mabagi. Sasa gari ikambeba, akawaambia wampeleke embassy ya Kenya, wakasema embassy iko mbali, watampeleka deportation. Na huyo msichana akapelekwa hadi deportation.
Sasa hivi vile tunaongea saizi ako deportation. She reached me out on the same, ndio akaniambia, "Lucky Mom, mi naonanga unasaidianga watu, najua tu hata mimi unaweza kunisaidia." Nikamwambia mi sina shida so long as unipatie information na uhakikishe kila kitu unaongea ni ya ukweli. So akanielezea, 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 then akaniambia ofisi ya Saudi wameenda kumchukua deportation. Nataka watu wasikize vizuri, mtu asikuambie, maisha yako ni ya muhimu sana. Usikubali mtu akwambie, "Oh, you have to go, ubebwe changu vu." Boss akikwambia anakuuza, mwambie ofisi kukujie hapo, ama you have to confirm from the office ati unaenda ofisini. Na pia you have to inform wale watu wenye wa karibu na wewe. Hata kama kuna watu you report. Kama unajuana, unanijua, maybe unaweza niambia, "Lucky Mom, this is what has happened." Mi naambianga mtu akianza kuniambia, namwambia nipe details zako nikae nazo. So in case of anything tutaanza kujua tunakutrace tukianzia wapi. So wakakuja deportation. Sasa kufika deportation, huyu dem si alikuwa na simu yake kwa mkono. So kufika deportation, ametumia hiyo wifi ya deportation, akapigia sister yake simu nyumbani. Sister yake akamwambia the same day ile yenye vile bosi wake aliongea naye kwa gari, baada ya 2 hours tena bosi alimpigia akamwambia, "Sister yako tumemalizana na yeye story na ofisi, nimempandisha ndege, anarudi Kenya." Niambie sasa kama huyo msichana hangekuwa hai sahii alishuhudia and she's trying to share the information, aseme this is what happened. So unaona kama saizi aliambia sister yake, boss alisema sister yake amepandishwa ndege amerudishwa nyumbani, lakini msichana ako hai na alikuwa ameona kifo na macho. So niambie hao watu walikuwa na plan gani, na hizi forms zenye walikuwa wamesign ni za aina gani, na kwa nini alimpeleka kwa hao wanaume? Then to make it worse, huu boss ameenda sasa amemshtaki ati alimuibia akatoroka. So ofisi wanamwambia kuja tu solve hiyo maneno kwa ofisi. Niliambia msichana deportation ako safe. Hata nilimwambia asijaribu kutoka deportation because I'm going to bring the case. Nitaileta hapa social media, ndio utaona sasa maagent wanaanza kusema unaanika ofisi zetu, una sijui nini, unaanza kunifuatilia. Lakini huyu msichana amejaribu kuongea na ofisi, ofisi wako kwa side ya boss. Unajua hao watu sio kila mtu anasikiza msichana. Sio kila mtu anasikiza msichana. Na wasichana ni vile tu wamekuwa wanyonge, nobody is ready to listen to them. But mimi every time I don't care kama maid alikuwa amekosa, so long as the maid ameamua kuniambia, amenielezea, she's always, always right the way boss anakuanga right. So kama huyu msichana amejieleza, tuko na evidence, sister yake alipigiwa simu akaambiwa sister yako amepandishwa ndege anarudi Kenya, na msichana anapatikana deportation. Hapo unajua hata usipokuwa lawyer, hata usipo, yani ile kufikiria tu ile ya kuzaliwa nayo, unasema sister yake alishapigiwa simu, msichana amepandishwa ndege, ameenda nyumbani. Boss, huyu boss anasema huyu msichana amemuibia na msichana ako deportation. The same boss is the same person alipiga simu akasema msichana amepandishwa ndege, nimemrudisha nyumbani. So niambie hapa katikati, what could have happened to this lady? Nini ingefanyika kwa huyu msichana? Nini ingefanyika kwa huyu msichana? Na hiyo building vile iko huko ni penye watu wanaenda wananyongewa. Kama alikuwa anasema aliona damu damu damu, akasikia hapana. Sasa liwe liwalo, mimi ni Mungu wangu atanisaidia tu. So saa hizi vile tunaongea amekwama deportation. Ofisi wanashinda wakimwambia you are going nowhere until you come back to the office. Tuongee na boss wako. So there's something they want to cover up. Na wakifunika. So huyu msichana mimi nimemwambia asijaribu because tumeongea na yeye mpaka leo asubuhi, bado ako deportation, amesema yeye harudi. So nilimwambia anytime nikiamua kuanza kushughulikia hiyo kesi yake, mpaka utaona maofisi wakikuja hapa wakisema huyu mwanamke Lucky Mum, sijui unatafuta views na likes sijui na nini na nini, but that is a reality. So unapata agent unaliliwa, unaliliwa. Huyu msichana amelilia ofisi yake ya Kenya, lakini hawataki, wako tu ofisi ya Saudi Arabia ndio wao wanamlazimisha atoke deportation tena arudi kwa ofisi ati wa solve case na boss.
Ni nini wanataka kucover kwa huyu boss? Kwani huyu boss ako special aje? Juu hata sister yake niliongea naye nikamuuliza. Na juu ule mama alikuwa ananiambia vile alikuwa ananieleza, alipigia sister yake, nikamwambia uko na namba ya huyo sister yako, because sipendangi mtu akiniambia kitu nakuja nasema na unapata sio hivyo. So nikauliza sister yake kama ameongea na dada yake. So nikamuuliza what was the last time mliongea na boss wake? Akaniambia tuliongea na yeye, akaniambia sister yangu amepandishwa ndege anakuja nyumbani lakini hajafika. Na huyo mwanamke ameshachukua pesa amempeana, na hata amedanganya miaka. Alisema ako 40 na yeye ako 35. So kuna vitu zingine zinafanyikanga chini ya maji na lazima watu waelimishwe. Ukiona bosi wako anakuambia anakuuza, kuwa mkali, kuwa mkali. Usiogope, hakuna kitu haijaharibika, tayari vitu zote zimeharibika. Kila kitu imeharibika. Unaona? Usiogope ati sasa nikisema nini itafanyika. Wewe sema this is what is happening. Like mom, this is what is happening. Wewe peana hiyo information yote, information yako iwe na watu wengi, uweze kusaidiwa. Tusiogope, tusiogope. Ati sasa mtu anasema ameanikwa, utaanikwa mpaka mwisho, so long as watu wasichana wetu they get justice, because we are not going to assume this is life. Hatuwezi kuassume like hiyo haifanyiki, hiyo haifanyiki. Sasa utaona wengine wanasema hakuna wakora Saudi, hakuna wakora. Unasema wakora inamaanisha nini? Wako wako. Hizi vitu tuna deal nazo ni facts, sio kitu yenye una imagine. So ule mwanamke hajatoka pale, bado ako deportation. Aliambiwa atapewa lawyer amrepresent, but we are still waiting tuone what will happen next. Tuone kama watamtoa pale wamrudishe, kwa sababu tayari niko na namba ya huyo boss wake, niko na details zake zote vile inafaa kukua, so niko nazo mkononi. Nataka kujua huyo msichana amepanda ndege, amerudi nyumbani. Baga atazipata mbele, baga atanunua. Unajua, so long as mtu amekuachia uhai, vitu utatafuta huko mbeleni. Velna anasema wacha waseme, but ukweli ni muhimu. Exactly. So ikiwa unauzwa na bosi wako, usikubali. Na tena hii mambo ya kuuzwa ndio inafanya watu wanasainishwa mafomu. Unaona, unaambiwa sign form, sign form, jaribu kusonga nyuma. Wewe hujakataa kazi, yeye ndiye amekuachisha kazi, akulipe fine ya kukuachisha kazi. Mwambie you have to pay me. Hata wewe ikuwe ni pesa yako, mwambie you have to pay me kwa sababu umenisimamisha kazi na mimi nilikuwa nimejitolea kufanya kazi. Hatajua huyo mtu ni mwerevu. Kuna sababu vitu zenye unaweza ongea tu na zikusaidie. So ukiona anataka kukuambia I want to sell you to another house, mwambie you have to pay me because I came here under a contract of working in this one house only. So kama unanipeleka kwa nyumba nyingine, you have to pay me before unichukue kwa nyumba nyingine. So akikuangalia anafikiria wewe ni wazimu, lakini unajua kitu unafanya. So on the process utakuwa umeanza kufunguka macho, you need to communicate sasa. Misha anasema hawa watu wanalaana kwa Mungu, sijui ni maombi gani wanafanya huwa. Shida ya wasichana wasikina huwa unawaambia hii maneno daily. Platinum ndio anasema what do you mean kuuzwa? Kuuzwa is to be resold to a different employer. If your employer wants to sell you to a different employer, hiyo ni kuuzwa. Anakuuza kwa mtu mwingine ambaye sio yeye alikupeleka kwa hiyo nchi, because ni mtu mmoja anakununuanga. So akikununua anaanza kukuuza kwa kwenda kwa mtu mwingine. So but hizo information sasa unaona ziko na matatizo hapo katikati. Juu sasa kama hao wanaume walikuwa wanataka mwanamke wa 40 years na bado ana insist, anamuuliza bosi wako mbona alituambia uko 40, na ule anasema mimi niko 35 tu. Lakini hao mama pia wanatuongezeanga miaka. Kinaona kama mimi atasema niko 60. But miaka haijalishi. What matters is life. Kimros Sabiri anasema barikiwa kwa kazi nzuri unayofanya dada, asante. Evata anasema lucky mom, I know we ni mama lao na Mungu atakupea nuru kwa kazi yako. Love you. Thank you. I love you back. If you missed the video, I've just shared the link. You can go there, you can watch, you can share. Let people know that ukiuzwa, if your employer sells you to a different house or to a different employer, They must pay you. That is your right. Na hata iko kwa contract. Watu waanze kujifanya, unajifanya kajuaji, lakini unasaidika. So I want to thank the Lucky Mum family. Muliona tulikuwa na kesi ya ule Masi, msichana alikuwa anaitwa Cheruto Masi, alipatikana, lakini I don't care what people say, but so long as mimi nimemuona, na hiyo ndio ilikuwa target yangu, tumuone, tulishamuona. Kuna msichana alikuwa anaitwa Lydia Nyongesa, amefika nyumbani. Kuna mwingine alikuwa kwa machines anaitwa Patience Ndinda. She is coming day after tomorrow, 16th. She'll be arriving in Kenya. Ukiona wewe ni mgonjwa, boss anakukatalia, usinyamaze. Your life matters. Usinyamaze, wewe usinyamaze, hata ukiambiwa nini usinyamaze. Kwa sababu wewe ni utaumia kwa ile nyumba na hakuna mtu atakushughulikia. Lucy, hi Debra, watching from Abash, Saudi Arabia. I love you so much. Thank you. Jina la msichana. Nakuja na hiyo information shortly. Liz anasema, Lizbeth anasema good work mom, God will pay you back. Thank you. So tusinyamaze, tusiache kusaidia watu wetu na tusiogope. Usiogope binadamu because you want to save somebody's life. Usiogope ule, na kuna wale wasichana wenye mko hapa mnakaa ni puppets wa ma agents. Uko hapa comment section unapingana na mimi, unapingana na mimi. Create your page, market your agent vile unataka. Market agent wako, muimbie kwa page yako. But hii page ya Lucky Mum, hii ni page nyingine unique. Inafanya kazi tofauti na fikra zako. If you feel like your agent is good, wewe uko allowed to create your own page, you market your agent day and night. Na ma agents wenye mnapendanga kunijibu vibaya, then mkishaona mmewekwa kwa mtandao ndio unakuja unanipigia simu na vitisho baridi. You should listen to me wakati mimi nakuuliza na kuambia usaidie msichana wako, unafaa kunisikiza. Ama if you have your staff wenye wanajibu watu vibaya, you have to train them on how they should respond to clients. So ukiona umeanikwa unaanza kusema it was not me, it's my staff. So what? You have to train to your staff wajue vile wanajibu clients, because hao wasichana wanapitia mikononi yenu na wanateseka, and you keep quiet. Nyinyi mnataka kufaidika, watu wengine wanyamaze. So I don't care kama wewe ni agent wa wapi. Ukianza kunikujia juu, I will not listen to you na kublock. Na kama wewe ni puppet wa agent, uko hapa unashinda kwa page yangu, una comment comment, una comment comment to post to videos hapa hivi vile agent yako ni mzuri, I will block you. So usikuje hapa hivi kuniambia, oh, Lucky Mum, mimi compete na mtu yeyote. I want to save somebody's life. Na watu wa the Lucky Mum family, hiyo ndio target yetu. We want to make this world a better place for everyone. Sio kufurahisha watu like, oh, wacha kuandika hii ofisi ni mzuri, ni nzuri kwako, sio kwangu. Anytime nakuja kuweka ofisi hapa ni watu tumeongea na wao kwa ground tu, hatujasikizana. So ukikuja hapa kuni advise on what I'm supposed to post on my page, you have to ujiangalie vizuri. Esther anasema good work kia baba. Platnumz anasema shida hata wengine wamepanda ndege wanakuja hawasikii walai. Ikumi anasema sure this page for helping our sisters who are in foreign countries. Yeah. We do help hata hapa nyumbani kidogo kidogo, lakini mostly tunadili na wale watu wenye wako stuck. Tunataka watu warudi nyumbani wakiwa na amani, familia zifurahie. Sisi aim yetu, I'm not here for views. Siwezi weka views kwa sahani, siwezi weka followers kwa sahani, lakini if somebody can smile because of our deeds yenye tulifanya kama Lucky Mum family, that is my happiness. I've shared this story ya huyu msichana vile alikuwa aende amalizwe. Somebody somewhere itamsaidia, atajua tu hapana, mimi siuzwi. Yani unakataa mpaka unachanganya huyo boss anashangaa, ai hapana, huyu amekataa. Unakataa kwa sababu hakuna time hujakufa. Tayari umeshakufa. Mtu akianza kukuambia anakubadilisha nyumba changu uvuna, unakataa na umepata hii information, itakusaidia. Itakusaidia. Unasema mimi siuzwi, unirudishe kwa ofisi. Yani we just learn. Tuna learn.
I'm just trying to dedicate my time because I didn't get anybody to help me wakati nilikuwa na shida. But kama Mungu amenipatia hiyo kibali na akaniambia like, mom, if you share this you can help somebody, I will do it. If you do this you can rescue this person, I will do it. So mimi siko hapo kwa kufurahisha agent, siko side ya maids. Kuna maids pia wanafanya makosa but ukikuja kwangu kama umefanya makosa, it means job is a scam. Yeah, hawaamini. Wanaume wanateseka chini ya maji, lakini niliona mwingine anakuja inbox anasema kama wanaume hawajakulilia usiweke hizo vitu kwa mtandao. Wanaume wamelia wengi. Kitabu yangu imejaa, ni vile wao watakangi kuonekana, wanasema like mom, tufuatilie hii kitu inaenda hivi. Wanaume wanaumia Saudi Arabia, na most of the time ni mlango ya nyuma. Agents wanawapeleka na mlango ya nyuma. So hao ma agents, mwanaume akiwa na shida huko wanasema hawamjui because it's not allowed, walifanya kwa mlango ya nyuma. So hawatakangi hizo vitu zijulikane, lakini we have to create awareness and bring some things to the limelight. Mtu anajiamulia. Mary Njeri, hey mom, watching from Lebanon, thank you. Baby girl Kemi Naomi watching from Nairobi, thank you mom, good work. Mama, love you, thank you. Olivia Mnyasi anasema mimi hapa nimeshindwa kuelewa hawa watu eti wanataka nishinde nikiongea nao nikichekacheka, na mimi sitaki kuzoeana nao. Olivia Aisha anasema hey mom, watching from Riyadh, nakupenda sana mom kwa kusimama na sisi kila wakati. Mungu akubariki sana, amen. Olivia, you didn't go there to smile, you went there to work. Your smile might be misinterpreted one day. Siku yenye utapata huyo mwanamke dry spell inamsumbua na anaishi na bwana yake kwa kitanda moja, lakini hawaongei hata hawafanyi kitu chochote, then akuone una smile, akuja akumalize na hasira zake. Kusmile sio lazima. You are not supposed to smile. You are supposed to work. There's a difference between smiling na kufanya kazi. Hao watu ni vigeugeu. Leo atakwambia usmile, na ukismile sana uta overdo. Uki overdo utamalizwa. Achana na wao. Assume. Mwambie wewe uliumbwa hivyo. Sio lazima usmile. Mwambie tu hiyo ni nature yako. Sasa hawatakulazimisha uanze kupractice kitu yenye hujazoea. So long as kazi yako inajiongea. By the way, hao watu pia ukiwaheshimu wanakuheshimu. Bora kazi yako ijiongea, hata usipo smile na kazi yako inajiongea, hakuna mtu atakuja kunini. We, hakuna time, usiwape time, usipee watu meno, wanyime audience. Wacha kuonyesha watu meno na smile. Jifanye busy. Tujaribu kutiana nguvu na kuelimishana. Hii mambo ya kusmile saa zingine inaletanga shida. Sio lazima usmile, wewe fanya kazi zako. Gladys anasema good work mom, save whoever ready to be saved. Yes, that is why sitaki hata kidogo. Mimi bora nifanye kazi yangu, ananiambia nakaa kununa nuna, but heshima yao mimi nawapea tu. Exactly, nuna. Nuna kama unga yenye imewekwa baking powder, nuna fura, lakini fanya kazi. Mimi that is how I survived by the way. I never used to laugh. Ninacheka na wao wanipee nini? Nafanya kazi yangu kama wazimu, lakini kazi inaonekana. Hata mtu hawezi kuambia urudie. Unafanya kazi inaonekana. So long as unafanya kazi inaonekana. Nikiona mtu anaweka namba kwa page yangu, I'll just block. Hata anaongea French. Let me ban this person. Yeah. Nakuban. Nikiona ukiweka nini vitu za manumbers, kuna watu wanakujanga kwa live yangu ama nikipostia mtu video akuna shida anasema hamjui hii foreign affairs ilinisaidianga, na wewe unaweza kusaidiwa, piga hii namba nilisaidika, kama sio hawa watu singeweza kusaidika. Unaingia kwa mtego ya wakora wanakuibia. Je, unasema juu si alikuwa amecomment kwa live ya Lucky Mum, mbona Lucky Mum hakukataa? Hapana, au ni wezi wanakula tu from anywhere. Kama mtu anataka kusaidia asaidie tu, acha kusema oh, weka namba. Don't comment with numbers on my post. Hata ukikuja kwa live yangu nitakublockisha tu na kuban.
Hapa sio place ya kuibia watu. Watu wameibiwa kwa hii page sana. And I will not allow that to continue happening. So anytime unaweka sijui nini mapikipiki umesha nini hizo na block na kublock na delete hizo comments. Hakuna mtu amekubaliwa. Ukitaka kufanya biashara yako, open your page. Usikuja kuleta namba, oh, ukitaka namba ya embassy ndio hii, anakupeana vitu za uongo, wanakuibia kwa inbox. Tafadhali be careful. Let's try to be there for one another. We need each other in this life, and life is very short. Anytime, just discover your role, your purpose on earth, do it. Kama kazi yako imekuwa ni kusaidia watu, saidia. Kama ni kuokoa, okoa. The rest itakuja baadaye. Puppets wa ma agents, mtulie. Create your own pages. You market your own agents there. Agents muwajibike. Kuna agents wazuri wanasikiza. Wasichana wenye mnafanya kazi, msifikirie ati nyinyi mnakuanga na shida, pia nyinyi mnakuanga na makosa. Kuna vitu zenye mnakosea Waarabu ni vile hawapewi the other side of the story, hawapewi time waongee na wao plan yao B. So watu, kila mtu anakuanga na makosa, na ujue ukikaa kwa nyumba ya wenyewe hakuna, si ati lazima muelewane na huyo mtu, lakini wewe mfanyie kazi. Huyu anasema, Olivia anasema ujue tuko wawili, huyu mwingine ni wa kuongea sana na kucheka, but mimi ni kama niliumba bila smile na kicheko, sasa wanaona ni kama nimewahi kasirika 24/7. Huyo mwingine wacha achekacheke. Muachie achekacheke. Siku yake itafika. Hao kuchekacheka ni vierere tena, wanapendanga kuhangaisha watu, kuwaseti seti tu kwa maboss. Mary Neema anasema good job mom, watching you from 001 County, you are a God sent, barikiwa sana. Amen. Thank you. Emily anasema good job mom. Tutaongelelea vierehere siku ingine, wale wenye mnakaa nyumba mko wawili, kengine kanajifanya kazuri, kamesha kuwa manager. Kao ndio kanajua kuongea Kiarabu, kanashinda akakisengenya mwenzake on the other side, anakupimia hewa, huwezi pumua. I think we should look for another time tuongelelee wale watu wenye wanafanya kazi wawili. Mmoja anataka kuonekana mzuri kabisa, mwingine aonekane vibaya. Hata anataka maybe huwezi utalipwa salary mara mbili. Kama ni 900 900, hauwezi pewa 1800. Hiyo ingine ni ya mwingine, huyo mwingine mwenye unaona mbaya. Watu wafanye kazi imewapeleka Gulf. Watu waache kukua managers ya watu wengine. Guys, thank you for watching. We'll keep learning. I'm bringing the information of that lady tumsaidie. Ninajua agent sasa wataanza kusema okay, but we have to help the girl. Hawezi kurudi kwa ofisi, nimemwambia akae deportation mpaka suluhu ipatikane. Isipopatikana tunamtoa tu deportation kama the Lucky Mum family, because ni mtu ameponea. Shakiraf Ibrahim anasema good job mom, Mungu akubariki. Asante sana. Nashukuru. If you have not subscribed to my YouTube channel, you can subscribe. Let me share the link. You can go there, watch story ya huyu mwanadada, and then you can subscribe to my YouTube channel. That is the only support I need from you. Go there, subscribe to my YouTube channel, share my videos so that we can create awareness together and save a life. Thank you for watching. See you in the next show.